Nikitoka kwetu lazima niende kwa mama yake.
Khadija Kopa huyo.
Khadija Kopa mimi kanilea. Ndio maana mpaka leo kokote mwanangu mwanangu. Kwa sababu Khadija Kopa kwa Mwananyamala hapo kwa Kopa. Na kwetu pia sio mbali.
Tayari.
Tunatembea tuko miguu.
Kazi ya watoto wa mjini wewe.
Kwa hiyo mimi ile nyimbo ya Diamond inatoka.
Sasa nasema nawe.
Sisi tumetafutwa na Diamond mwenyewe, ametutafuta sisi.
Diamond Platnumz.
Diamond Platnumz. Tukawa tupatikani, nakumbuka tulikuwa tumeenda kushoot video ya AT.
Video ya tulikuwa tunashoot sijazoea, yes.
Ya AT tunashoot. Sasa mimi anatutafuta Diamond tunashoot. Nikamwambia kesho tupo free. Kesho tukatupokea simu, Alimaki Mwana hapajua mpaka kwetu.
Kwa hiyo mlimkazia Diamond mkampokee simu yake.
Ni kazi. Sasa yaani tulikuwa tumelala tumechoka.
Au ndo kama jina linavyosema kama lazima uwe na mapozi kidogo thamani iongezeke au vipi bana?
Yaani ni kazi tulikuwa tumechoka. Kwa hiyo Alimaki Mwana akaja akanifuata hadi kwetu, akaniamsha, nikawachukua wenzangu. Tukaenda kushoot ile video nasema naye. Video nasema nawe tunaenda kushoot. Mimi nakumbuka hiyo siku nilikuwa nina mimba.
We mjamzito.
Yes, nilikuwa mjamzito.
Wanani ujauzito huo? Mambo yasiwe mengi hapa. Hujalogwa, hujalogwa Nana Mapozi, hujalogwa.
Nilikuwa mjamzito nakumbuka ndo tunaendelea.
Ya nani? Si ndio tuambie alikuwa ujauzito ulikuwa wa nani? Si story bana.
Na hizo tunaendelea. Nilikuwa mjamzito kwa hiyo Queen Darleen
Ngoja kwanza tunaenda huko kote. Ya nani?
ndo tunaendelea sasa, nitaelezea kila kitu.
Au Wabanzo
Sawa.
Acha mapepe
Junior.
Sawa.
bro. Nikawa na mimba, nikamwambia mimi sitaweza kucheza, nikamwambia Queen Darleen. Darling ndo anajua kila kitu kuhusu ujauzito, kuhusu nini, kuhusu mimba yangu, mpaka huyo mtu ambaye nilikuwa date naye, na yeye ndo aliniunganisha naye.
Queen Darleen ni nani? Yaani ni kwa hiyo Queen Darleen ndio alikuunganisha.
Queen Darleen ndo alikuunganisha.
Na huyo mwanaume.
Okay? Alikuwa kibopa au mtu wa kawaida tu?
Umeona? Ni mtu mkubwa mkubwa tu.
Jamani Queen Darleen naye ana mambo.
Umeona? Basi akaniambia nenda kacheze. Mimi kanakataa, nenda kacheze, nikanakataa kabisa nikacheze. Kufika pale
Huku na ujauzito.
kufika pale nikasema sichezi staili yoyote. Nikawatikisia maziwa.
Wewe.
Mpaka na hata kwenye juza vinoji kina Juma kile kipande akakionyesha. Cha nasema nawe. Kipande changu mimi kili trends.
Nilikuona.
Yaani li Diamond anakiposti muda wote, masaa 24 kilikuwa. Bado kipande ambacho kilikuwa kinapendwa na watu. Basi mimi
Umekunja goti kwenye mchanga, unatikisa
nikakunja goti kwenye mchanga nikatikisa maziwa. Basi mimi nikawa kutoka hapo nakumbuka sikufanya tena mambo ya kucheza, nikaachaga kabisa.
Ulikuwa na balaa?
Nilikuwa nina mimba. Basi kutoka hapo nikaacha kila kitu, tukawa nimetulia. Bahati mbaya ndio mimba ikawa bahati mbaya imeharibika. Kwa hiyo nikawa tena
Sio pita huku ya makabila kwamba uliharibu.
pita huku.
Au Nana Mapozi pita huku.
Jamani.
Sawa imeharibika lakini ilikuwa ya nani?
Oh, mimba yangu ilikuwa ya Mitego.
Nay wa Mitego. Kumbe Nay wa Mitego bana ndo alikuwa anapumzika.
Hamna siri, yani hamna siri. Kwa kifupi mimi najiamini afu siogopi lolote. Siogopi dudu wala mende.
Hatari.
Yaani siogopi chochote kile.
Kazi leo.
Wewe saizi mngekuwa na mtoto
Nimejizatiti.
Kwa wakati
kama mtoto angekuwa yani kama
Sio mtoto, watoto mapacha.
walikuwa mapacha.
Yes.
Hatari sana. Jamani, noma.
na
Nay aliposikia mimba yako imeharibika, alifanyaje Nay?
anapenda watoto.
Na alikuwa anatarajia mapacha watoto wawili.
Mimi nashukuru Nay alikubali mimba. Alikuwa ni mtu wangu kabisa, hadi kwa bibi yangu hapo Sinza anaenda anapeleka huduma. Mambo ya mjini haya kutembea tembea, kupita pita nini, yani ile mambo ya burukushani za mjini. Basi nikakutana kwenye makundi huko. Baadaye ikawa nini? Ikawa mwanaume sio hiyo, unajua tena ile mkutano marafiki. Nimeenda huko Kinondoni nikakutana na Jike Shupa, oh mambo mengi yakawa kabisa.
Kwa hiyo Jike Shupa ndo alikuachanisha naye.
Yaani mambo gani? Yaani
Jike Shupa ndo alikwambia Nay sio mwanaume.
Yaani ni hesa, unajua tena ehe. Basi
Jigechupa naye kakujaza.
kuja nikajazika. Basi ndio hivyo.
Ukaona bora nitoe tu.
Ndio wewe pita huku. Ndio nakwambia.
Piga kelele kwa pita huku yake.
Wewe
Wewe.
Bana noma sana na Nana Mapozi ni mmoja kati ya watu ambao ashai kusema bana, au sema na Masha Love bwana mshamba tu.
basi.
Kwa nini ulisema vile?
Kwani mna ugomvi?
Kwa kifupi niliongea hivyo kwa sababu yaani niliongea tu kwa kujifurahisha, kwa sababu mimi ndio mwenye mji wangu. Na mpaka show zote hizo ambazo zimefanyika, zile show za Maisha Basement, mimi nimepokelewa na kina Rashida Wanjala na wamenipokea mimi kwenye show. Maana mimi nakumbuka nina dansa Rashida bado kama mama yangu.
Kwa hiyo mimi ndo ameniingiza wao. Na mimi nikamkaribisha yeye. Bali kali kwenye show sio mjini.
Umewakutanisha na watu wakina Rashida wenye jiji lao.
Wenye jiji lao. Ushaelewa? Sasa hata Rashida mwenyewe yeye ni nanili, yeye ni sio mtoto wa mjini. Yeye ni mwenye mji wake.
Rashida.
Japo sio kabila, so yani japo ni mtu wa mkoa, lakini kazaliwa hapa.
Bongo.
Kazaliwa Bongo. Tofauti na mimi, yani hao wote sio Rashida, sio nani, yani wote. Mimi ndo Kontawa.
Kontawa.
Sasa mimi ni Mzaramo, yani sina kijiji, sina mkoa. Baba yangu ni yani tumeenda sana, tumeenda Bagamoyo, sio Kibada, Chanika.
Mmeenda mmegombana nini na Mashallah?
Na mkoa gani? Yaani sina mkoa.
Nauli jelo tu.
Nauli jelo tu, sina nauli shilingi ngapi? Yaani sina mkoa. Mama yangu ameenda sana Zanzibar hapo, nauli VIP 50,000, kawaida 25,000 Zanzibar. Sio, umenielewa? Kwa hiyo yani
Alikufanya nini Masha?
Mimi sijagombana na mtu. Yaani mimi sina ugomvi na mtu. Ila beef naliweza. Yaani beef mtu wote anakuja mbele yangu.
Watu wanasema mnafanana.
Yaani beef naweza.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia wanafunzi wote waliomaliza kidato cha 4 mwaka huu kuwa ofa maalumu ya kozi fupi za kompyuta itaanza kutolewa kuanzia tarehe 13 Disemba 2022 kwa awamu ya kwanza na tarehe 17 Januari 2023 kwa awamu ya pili. Kozi zitakazotolewa ni computer application, computer maintenance and repair, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Pia anapenda kuwafahamisha kuwa mhula mpya wa vocational course utaanza Januari 2023 katika kozi za ICT, business, front office pamoja na hoteli management. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa kabisa. Kwa maelezo zaidi unaweza kupiga simu nambari 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.